Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV. Naam, karibu katika kipindi chetu cha migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia, tuliishia eneo linalosema kwamba kuna fani maalumu ya kutangamana na watu. Tulizungumzia jambo la utu, yanapotokea matatizo mtu ujali heshima ya mtu, usimdhalilishe mtu, usimjeruhi mtu, yani ujali hisia zake. Na haya yapo watu wanayafanya, wajaliane, alafu matatizo yanakuwa ni makali zaidi. Lakini alhamdulillah iko miasasa imewekwa, zimewekwa sehemu za kuwafundisha watu kujua jambo hili. Uislamu ndo namba moja, umeliona hili kabla ya kuwekwa hivyo vitu. Lakini sasa hivi ukiangalia serikali zetu, wameweka mtu anakwenda kusomea, kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwamba uongozi unakusomea jinsi utaishi vipi na wale watu, utakwenda nao vipi. Na matatizo mengi yanakuja kutokana na watu ambao wamewekwa tu katika uongozi, hajui lolote. Yeye ajua ni annahyu wal amru, al amru wan nahyu, ni kuamrisha na kukataza tu, fanya hivi, usifanye hivi, fanya, hatufiki. Kwa hiyo hata nyumbani hapo, wewe mwanamume, ikiwa ndio uongozi wako huo, huwezi kufika. Ukitaka utuiwe, basi amrisha jambo ambalo linawezekana mtu kukutwika kwa jambo hilo. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumzia ile fanu taamuli maa nas, japo kwa kidogo. Naam, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, inatakiwa uelewe kwamba katika haya maisha tunayoishi, hunaka qadhaya yakrahuha nnas, kuna mambo ambayo watu wanayachukia. Miongoni mwa mambo yale kule tuliyosema kule nyuma, kumjeruhi mtu, kumdhalilisha mtu, kutokuchunga heshima ya mtu, haya ni mambo hayakubaliki. Sasa kuna mambo mengine yapo, yako mambo ambayo watu wote dunia nzima wamekubaliana hivyo, itifaki imekubalika kama wanavyosema kwamba mambo haya hakuna anayekubali, awe Mchina, awe Mtanzania, awe Mkenya, awe Mnyarwanda, awe Mrundi, awe Mkongo, awe Mzambia, awe Mkomoro, awe Marekani, awe Mwingereza, awe sijui nani. Yani mambo haya hayakubaliki, ni dunia nzima. Annasu yakrahuna annasihata fil alan. Angalia wewe mwanandoa, uwe mama uwe baba, kwa sababu kuna nyumba nyingine zimeshikwa na wanawake, pamoja kwamba ile alifai, mume katawalwa, haya umemtawala huyo ndio hatuna la kufanya sisi, ushamtawala. Lakini angalia mambo tunayozungumza hapa, usimdhalilishe huyo mumeo. Annasu yakrahuna annasihata fil alan, watu wanachukia kupewa nasaha kweupe hadharani. Yani unakwenda kumpa mtu nasaha, kumgombesha na nini hadharani. Hakuna mtu anayelikubali jambo hili dunia nzima, hakuna mtu, kwa sababu ni mtu ameumbwa, ana mwili, ana roho, ana hisia. Hakubali hili, ili halikubali. Wanadamu wa dunia nzima hakuna anayekubali hili kwamba umpe nasaha mbele ya watu, unamwambia wewe huna akili, wewe mwehu, kwa nini kufanya hivi, ungefanya mbele ya watu namna watu wanaangalia. Hakuna anayependa. Lakini kuna watu, kuna wanaume wanafanya hivi, kuna viongozi wanafanya hivi. Hii jamani, huu sio binadamu, huu sio utu. Lazima uheshimu utu wa mwenzako, hata akiwa ni mke wako, hata akiwa ni mume wako, hata akiwa ni mfanyakazi wako, ni binadamu kama wewe, kama ulivyoumbwa wewe, murakabu min jasadin wa ruhin wa fakri almashair kadhalik, na huyu naye ni hivyo hivyo. Amili nasa kama tuhibu an yuamiluk. Hii kaa na watu kama unavyopenda wakae na wewe, unavyopenda ufanyiwe wewe, na wewe mfanyie mwenzako. Ahibba linnasi ma tuhibu linafsik la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Muumini wa kweli yule ambaye kila anachokipenda yeye ndio anachompenda ndugu yake.
Usimfanyie mtu jambo ambalo wewe uliwezi, ukifanyiwa wewe inakuwa vurugu. Au kwa sababu Allah amekunyanyua kidogo, amekupa cheo, wewe ni mume hapo ni kawam, ndio unamnyanyasa mtoto watu namna hii bwana, kwa sababu mimi mume. Hakuna hiyo. Huo si binadamu, si busara. Tena utakuwa wewe huna maana kabisa, mtu mzima ovyo. Naam. Kwa hiyo la yakhtalifu ithnani fi nasiha fi alalan, watu wawili hawezi wakakhtalifiana kwa jambo hili kwamba huyu akasema mimi nakubali, mimi sikubali. Wote ni lao ni moja, kwamba hakuna, wote wanakataa kwamba watu hawapendi bwana kupewa nasaha hadharani. Yani ni kama vile yani mtu unamuumbua, unamvua nguo. Wengine wanawapa nasaha wake zao mbele ya watoto. Mtu watoto wake wamewazaa kawalea na nini, unakwenda kumgombesha mbele ya watoto. Ndio utasema hawa wanawake wanaweza pamoja na hivyo, si chumbani sikupo. Kwa mtu mwenye busara hawezi kusema hivyo. Yule ni mwanadamu anakosea. Sasa kama amekosea, mstiri mkeo, mwite ndani, njoo mke wangu, I love you so much, nakupenda mke wangu, lakini kwa nini unafanya mambo kama haya? Mimi sipendi. Wewe kama unanipenda mimi usinifanyie hivi. Unampa maneno mazuri. Ni wasikivu kweli wanawake. Wallahi billahi, almar'a tataatharu bilkalimati alhilwa, mwanamke bwana anaathirika na maneno mazuri, wala sio kumtolea macho na hapana. Naam. Kutoa nasaha yakrauha nnas, yani adharani kabisa, watu wanachukia. Lianna kulla nnas yakrahuna an tubraza uyubuhum amama ghairihim, kwa sababu watu wote hawapendi kuwekwa wazi aibu zao mbele za watu. Kama wewe usivyopenda, wewe bosi, wewe mume, wewe mkuu katika sehemu fulani, kama usivyopenda aibu zako wewe kuwekwa wazi, na wenzio ni hivyo hivyo. Nyote mmeumbwa na Allah mmoja, ndio hivyo, kuna vitu mmewekewa hivyo, nyote hampendi. Na mtu akisema anapenda aibu zake, mtu anapenda kuambiwa, kurekebishwa, kukosolewa, lakini kwa utaratibu mzuri. Kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo hakuna anayependwa aibu zake zitolewe mbele ya watu, anaambiwa pale, wewe kwanza ni mzembe katika kazi, wewe bwana kwanza mke mwenyewe wala hujui kukatika wewe, sijui mbele ya watu unamwambia hivyo. Na yule naye wewe mwenyewe ukishapiga kimoja tu imekwisha. Jamani, lazima tufunguke, ni mambo yapo haya, watu tushasikia sisi hadharani, wewe unifikishi mimi, na wewe unasema nitakufikisha vipi? Mtu mwenyewe sijui hujui hivi, uko hivi. Haya ni mambo ya kuambiana huko ndani jamani. Tutasema Baba Kiruwasha na maneno mengi, lakini hapana. Kwa hiyo kullu nas muslimuhum wa ghairuhum, watu wote wawe Waislamu wasiwe Waislamu, wapagani nini, la yuhibbuna an yusahu fil alan, hawapendi kupewa nasaha waziwazi mbele za watu, kadamu nasi, mbele ya watoto, mbele, hapana, mbele ya wafanyakazi wenzake. Lakini sana tunazungumzia hapa kwenye ndoa. Hii yote tunazungumza kitu gani? Ni kule kujali utu wa mtu. Walakin idha akhadha ar-rajulu janiba au walakin idha ukhidha ar-rajulu janiba wa nusiha ala infirad fa inna dhalika ad'a lilqabul wa ad'a lifahmi almas'ala wala ahabbaka ar-rajul. Maneno haya. Lakini mtu kama ataitwa kando pembeni akapewa nasaha, oh, njoo hebu twende kidogo, twende kule, kama unajua mwanangu, nimeshindwa kukwambia pale, matakuwa sio vizuri, lakini mwanangu, kile ulichokifanya sicho. Na wewe na mke wangu, we njoo, hello baby, my soulmate, nini, unamuita pale. Kwanza umemuita amefurahi, maana mtu anapenda kuitwa kwa jina zuri, kama Allah mwenyewe anavyofurahi, walillahi asmaul husna fad'uhu biha, kitu kama hicho. Yani mtu anapenda kuitwa jina zuri. Umempa jina zuri, umemuita, amekuja pale, unampa nasaha, sasa atazikubali. Lakini mwanangu, wafunguka, mtu yuko kwenye kuuza chapati hapo hapo, umemfuata hapo hapo, mtu auza miogo hapo hapo kwenye miogo, mtu hapana, ubinadamu gani huo? Ndio maana matatizo yanakuwa, matatizo hayaishi.
Maana kuna watu wengine anapenda sana mke wake akosee ili apate kumsema tena mbele ya watoto. Watoto wanaona wamekitatama namna hii. Naam. Utakapomwita mtu pembeni ukampa nasaha, basi hili linapelekea ni mtu kukubali, yani ni 99% mtu kukubali na pia kukufahamu. Lakini unamwambia mbele za watu kwanza, wala hatokuwa na wewe, yeye anachofikiria ni wale watu, mimi naonekana vipi? Wewe utaona anakusikia, lakini na chingine anafikiria sijui nimrukie huyu, sijui nimfanyeje huyu. Wewe unaona ataelewa kitu hapo. Kuna atashwish, Maana kuna atashwish mikaniki na atashwish dilali. Haya ni mambo ya media tu yaache, nisije nikawachanganya bure. Kwa hiyo hawezi kukuelewa. Fa inna dhalika, utakapomchukua ukamweka pembeni, atakuelewa na atakufahamu. Wala ahabbaka arrajul, na atakupenda. Atakupenda ukimfanyia hivi, atakupenda. Kwa sababu gani? Liannaka qaddamta ilayhi mauna, ni kwamba kwanza umempa msaada, wa asdaita ilayhi khidma, na umempa huduma, kwa sababu umemnasihi na umemwonyesha matatizo yake. Na kuna maneno anayasema Imam Shafi, inshallah tutakuja kuyazungumza katika kipindi kijacho. Leo tuishie hapa. Yote haya yanakokoteza na yako humu humu kwenye kujali utu wa mtu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.